Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Moja ya stori kubwa sana mitandaoni ni kuhusiana na kutambulishwa kwa kocha mpya ndani ya klabu ya Simba tokea siku ya jana usiku, anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martin, ambaye ameweza kudumu katika vilabu mbalimbali vyenye status kubwa. Naweza nikasema ni kocha mkubwa mwenye CV kubwa na amejiunga na wekundu wa Msimbazi, timu ambayo nayo ina mambo mengi makubwa. Lakini suala la Pablo Franco Martin kujiunga na timu ya Simba, na tukiangalia amewahi kuwa kocha mkuu msaidizi, amewahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid, amewahi kufundisha Getafe na timu mbalimbali. Naweza nikasema ni jambo ambalo linazua mijadala kupitia mitandao ya kijamii. Huyu anaitwa Haji Sunday Manara, msemaji wa upande wa Yanga, hajakaa kimya juu ya swala la Simba Sports Club kumtambulisha Pablo Martin. Yes, Pablo Franco Martin. Mara baada ya kutambulisha Simba, Haji Sunday Manara ameposti picha kama ambavyo inaonekana. Ni jamaa fulani ambaye amechakaa sana, na chini kaweka caption kama kijembe akikielekeza upande wa Simba mara baada ya kumtambulisha Pablo Franco Martin kama kocha mkuu anayerithi mikoba ya Didier Gomes da Rosa. Anasema hivi, kocha wetu wa michongo kashatua, kwamba ni kocha wa michongo kashatua. Alianza kuwa kocha msaidizi wa Barcelona. Anasema kwamba alianza kuwa kocha msaidizi wa Barcelona, baadaye akashuka kuja kuwa kocha wa Genoa, kisha akazunguka akaenda Kuwait, kuishusha timu daraja, na sasa yupo kwa Makolo kuja kuomba Mungu. Anaweka kwamba kaja kwa Makolo kumuomba Mungu, anaweka emoji ya kukela. Na kwa sasa kocha huyu ni rasmi ameshajiunga na Chupli wenzie. Hiyo ndo caption ya kejeli kabisa, akilenga upande wa Simba na kocha mpya Pablo Franco Martin. Mara baada ya posti hiyo, naweza nikasema kwamba comments zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao, lakini pia kupitia posti ya Haji Sunday Manara ni katika ukurasa wake rasmi wa Instagram. Comment ya kwanza ni Ommy Dimpoz, nadhani anafahamika. Yeye ameweka comment kwa kusema hivi, safari hii ukipigwa sigombelezi. Petit Man wa Kwache anafahamika, ameweka emoji za kucheka. Lakini pia huyu anaitwa Large Mon TZ anasema hivi, ila baba we, anaweka emoji za kucheka. Lakini pia comment nyingine, huyu anaitwa Jimmy Mafufu anasema hivi, ati Haji Sunday Manara, huyu kombi hazija balance, kitu cha kushangaza ni eneo alilokuja kutafuta credit. Anaweka emoji za kucheka. Viwalo Viva anasema hivi, Bugatti peponi. Lakini pia comment nyingine nyingine ambazo namaliza nazo, huyu anaitwa Wema Sepetu anasema hivi, wewe inakuuma nini, balance miemko basi mpaka utukanwe. Jimmy Mafufu ame comment tena anasema hivi, ati Haji Sunday Manara wamemwambia kuwa kiungo ni Mzamiru. Yes, lakini pia The Best Tulas anasema hivi, blow tuache kidogo. Mkulima wa kahawa anasema hivi, malaya huwa hana mapenzi ya kudumu. Lakini pia comment za mwisho mwisho ambazo namaliza nazo, au comment ya mwisho ambayo namaliza nayo, huyu anaitwa Jafal Man Hekima anasema hivi, huu ni ugonjwa na ni uswahili na si mpira, maana mtu hujamuona, hujui hata kalima yake, hujui chochote kuhusu yeye, na hata kwa kufuatilia pia CV zake hujazijua vizuri, alafu unatoka unaanza kumsema kuwa yeye sawa na chupli wenzake. Hii huonyesha dhahiri kwamba kumbe kuna vitu vingine unavyopinga upinga kwa ubinafsi wako bila sababu. Hii itokee umempinga, ifike hatua uwe na hata logo ya binadamu mfukoni utembe nayo walau katika mambo kama haya. Hiyo ni comment ya huyo Jafal kupitia posti ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, akiwananga Simba juu ya kocha mpya Pablo Franco Martin. Anasema kwamba kocha wetu wa michongo kashatua. Sasa sijajua kocha wetu wa michongo kwani yeye yuko Simba si yuko Yanga? Lakini ndo hayo ambayo yanajiri kwenye mitandao na ni tambo za Manara akimkashifu kocha wa Simba kwamba naye ni kocha wa michongo. Je, kupitia posti hiyo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.